Bismillahi rahmani rahim. Jambo la kwanza, tunawapongeza Gen Z namna walivyoanza maandamano yao ya amani na mti wa mgongo wa madai yao ambayo ni madai ya Wakenya wote ni ule mswada wa fedha, ndiyo ilikuwa kero kubwa kwa Wakenya wote. Kwa juhudi zao walizozifanya, tunashukuru Mwenyezi Mungu akamwezesha rais kukubali ombi na kuondosha mswada kama huo. Hiyo ni pongezi kwa Gen Z kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini sasa tunawaomba Gen Z, kulingana na matokeo yaliyotokea, na wao wenyewe wamekubali na kushuhudia ya kwamba maandamano yao sasa siyo tena ya amani, sababu yamevamiwa na majangili na majambazi ambao kwamba wameleta maafa makubwa sana katika nchi nzima ya Kenya. Tunaeleza wanaohusika na masuala ya sheria kama vile Chief Justice na IG pamoja na waziri wa usalama. Wakenya wana haki ya kikatiba kupata elimu. Wakenya wana haki ya kikatiba kusafiri bila kuzuiliwa. Wakenya wana haki ya kikatiba kufanya biashara. Wakenya wana haki ya kikatiba kulindwa mali yao na serikali. Iwapo leo mahakama imewazuia maofisa wa usalama wasijaribu kuzuia katika maandamano jambo lolote wakitumia silaha, tear gas na magari na mengineo, tunauliza hivi sasa Wakenya hizi nafasi zao za katiba, juzi watoto shule hawakwenda, magari hayakusafiri, biashara zimeporwa, watu wameshindwa kulindwa na polisi kwa hukumu iliyotolewa ya kwamba polisi wasijaribu. Tunawauliza, twataka kuifanya Kenya Haiti? Kila mwenye biashara ajilinde na biashara yake, wazazi wawalinde watoto wao wao wenyewe, wenye kusafiri wajilinde wenyewe na silaha zao. Ile haki ya katiba iko wapi? Kwa nini haki ya katiba ya wananchi ibakie moja tu, kwamba waandamanaji hata kama imevamiwa na majambazi? Na tumefurahi kwamba Gen Z wenyewe wamesema maandamano yao yamevamiwa na majambazi. Tunawaomba Gen Z, mulivyoikomboa Kenya na mswada wa fedha, na sasa tunawaambia ikomboeni Kenya kwa kuzuia maandamano. Mkizuia maandamano, majambazi hawataweza kuvuja na kufanya yale maovu ambayo kwamba wameyafanya. La mwisho, naungana na wenzangu, tuiombee Kenya amani na tutangaze kila mmoja ya kwamba aombe mtoto wake hivi sasa asimame, asiende wakakosa nafasi tena za kusoma, kusafiri na kadhalika. Tusimamishe maandamano. Nchi yetu ya Kenya hii tunaipenda. Dua kwa Waislamu wote na Wakenya wote. Juma hii tuwaomba maimamu katika khutba wazungumze amani na maombi kwa taifa letu. Amin.
Nachukua nafasi hii pia kuunga mkono yale yaliyozungumzwa na wenzangu. Sisi tuna majukumu kama wazazi na pia tuko na majukumu kama wanazuoni ama viongozi wa dini. Na vijana wetu kama mlivyosikia na tunavyoona kuwa ile harakati ya kwanza walioanza imeleta matunda, lakini sasa baada ya hapo mambo yamebadilika, tunavyoona Nairobi hali ilivyo, na pia jana tulivyoona Mombasa mambo yameharibika zaidi. Katika maongozi ya dini na pia katika maisha hakuna mahali iko uharibifu. Mungu anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa imetengenea. Twashukuru tumekuwa na amani miaka mingi, na huwa sisi tunajifakhiri kama Wakenya kuwa nchi yetu haijaingia katika misukosuko, lakini hali inavyoonekana ni hali mbaya.
Na sisi tunawaomba kama wenzangu walivyosema, wenye mali walinde mali yao, hata kama hawana wa kuwalindia, lakini mtu alinde mali yake, kwa sababu sisi tumefundishwa kuambatana na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qutila duna malihi fahuwa shahid, yoyote atakayeuawa kwa ajili ya mali yake akiwa yualinda mali yake, basi huyo ni kama aliyekufa kwa njia ya haki na njia ya sawa. Kwa hivyo na mimi pia naongeza maneno yangu ya kuwa vijana sisi ni kama wazazi wenu, sisi ni viongozi wenu. Msikize yale mnayoambiwa. Haya maandamano ya pale ilipofikia sasa haifai kuendelea. Tunaomba maandamano isimamishwe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.